Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania ndilo pekee kwenye kundi hili au miongoni mwa washindi 51, ndio taasisi pekee ya kiuhifadhi duniani ambayo imeibuka na ushindi huu kufuatia uteuzi ambao umefanywa na taasisi hii.
Ni Pascal Shelutete, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi mawasiliano TANAPA, akiwa jijini Arusha akizungumzia ushindi wa tuzo hiyo ya TANAPA, ambapo amesema tuzo hizo hutolewa kila mwaka na shirika la ESQR kwa kutambua taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali pamoja na watu binafsi wanaotoa huduma za viwango vya juu duniani.
Tuzo hii kama TANAPA tunaamini kwamba imetuweka katika daraja lingine la kiwango cha juu kabisa kimataifa kufuatia tuzo hii ambayo imetolewa na taasisi hii ya European Society for Quality Research, na ni imani yetu kwamba kama taifa kupitia TANAPA tuzo hii itakuwa ni chachu kubwa ya kuhakikisha kwamba maeneo yote yaliyotengwa kisheria kama hifadhi ya taifa Tanzania yanaendelea kuwa imara na madhubuti, lakini si hivyo tu, kuhakikisha kwamba yanaendelea kuchangia katika pato kubwa la uchumi wa taifa letu. Tuzo hii ilikuwa ikabidhiwe jijini Brussels mwaka huu 2020, ilikuwa ikabidhiwe jijini Brussels nchini Ubelgiji, lakini kwa mawasiliano ambayo tumekuwa tukiyafanya kama serikali, Mheshimiwa balozi wetu nchini Ubelgiji Mheshimiwa Justus Nyamanga atapokea tuzo hii kwa niaba ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania jijini Brussels nchini Ubelgiji mapema wiki ijayo. Kama TANAPA tunaendelea kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kuthamini na kushirikiana na shirika hili kuendelea kuyatunza maeneo haya yote yaliyotengwa kisheria kama hifadhi ya taifa kwa namna ambayo itahakikisha kwamba maeneo haya yanaendelea kuwa thabiti na endelevu kwa faida ya uchumi wa taifa letu.
Doto Kadoshi, ATV, saa 1 Arusha.